Wa baraka. Wa baraka. Wa baraka.
Sema amen. Wacheni watu kuzoea. Sema amen. Ati mlizoea stima. Na nikiwaambia mnunue generator, mnasema hiyo pesa ni mingi. Sasa leo kuleni kitu yenu ngumu. Sema amen. Amen. Leo mnakula kiburi chenu. Leo hakuna hapa cha stima. Nataka yeye namna hiyo mpaka tuhubiri Injili. Tuone kama mtasikia. Sema amen.
Amen.
Wacha niwaambie, Bwana ndiye utendaye kila jambo, na Bwana ndiye husawazisha kila misingi, na misingi ikija mbele yako lazima ipate kama wewe uko na hekima. Sema amen.
Amen.
Kama una hekima, iko misingi inakuja mbele yako, hautaweza kuisimamisha. Bwana Yesu ainuliwe.
Amen.
Hii scenario ikiingia kwa mikono yangu hii, aliyefanya mimi nijue hii scenario iko ni mama mzazi wa msichana, ndiye aliyeniita akaniuliza, "Pastor, wewe unajua jambo gani?" Nasema sijui jambo. Hapana, kuna jambo liko hapa, liko namna gani? Liko namna hii, namna hii, namna hii. Nikamwambia mama, kama iko namna hiyo, sitapeana ruhusa ya mtu kutoa mtoto abortion. Iko kinyume cha mapenzi ya Bwana. Anaweza fanya abortion na kufa, ama fanya abortion na ibakie ni huyo peke yake alikuwa huko. Leo kutakuwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nikaongea na mama pamoja na baba ya msichana, na tukawa ni ila moja, ni huyu mama ya huyu ni huyu. Sema amen.
Amen.
Na nikafanya ufinyanzi na tukaelewana jinsi mambo kwa sababu kutengenezwa. Amen.
Amen.
Na lile nilifundisha kijana akanisikia, na lile nilifundisha mama akanisikia. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo hii uko na bahati. Leo hii sema amen. Leo hii mrembo ndio huyu ananiletea kutoka kwa nyumba yangu, namwambia toke nisumeisha na TV sioni. Ananiuliza na uongo nayo huyu, ananiuliza kwangu jana, mami, nenda mwambie mama toka nisumeisha hapa kwangu hata sioni TV. Akaniambia na uongo nayo, kwa sababu anaona stima inawaka na TV ndio haiwaki. TV haiwaki na token, TV inawaka na stima, stima inawaka. Mimi namwambia toke zimeisha, akaniambia na uongo nayo. Sema amen. Wacha hekima ionekane, wacha maarifa ionekane. Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nishukuru Mungu. Asha, the way umeendelea na mke wako na mama aliye mkwe, vile mmeendelea, yaani mmeendelea katika standard ya kupendeza, na hata mtu hawezi kujua, mtu hawezi kujua kama hapa kuna watu wako na maana, hakuna hawezi kujua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa nilipokuwa nikitafakari nikiambiwa kwamba utasoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7 alafu utasoma mstari wa 14. Yes. Na hii ni kitabu ya dedication ya watoto. Hata ukienda kwa shule utafundishwa hiyo, hata ukifanya Google utapata hiyo. Na hiyo ndio Roho Baba ananiambia kwamba soma hiyo. Sikia, sema namna hii, sema verse 14. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini Sema amen. Bwana asifiwe. Paulo akaambia Wakorintho, wakati Wakorintho walikuwa wananung'unika kwa ajili ya mambo ya ndoa, wanasema wachana huyo mtu ni mlevi, haustahili kuoleka naye. Wachana huyo mtu ni msharati, haustahili kuoleka naye. Wachana na huyo mtu ni masikini, hautakani kuoleka naye. Wachana huyo mtu sio daraja letu, hawezi kuoleka naye. Haya mambo ilikuwa kutoka enzi za Paulo. Alipofika Wakorintho, akaambia Wakorintho, sikieni, kama mke amesimama imara na mume wake hajasimama, huyo mume anatakasika kwa sababu ya mume wake, na ule mke kama hajasimama anatakasika kwa ajili ya mke wake. Na sasa watoto wanaozaliwa katika ile nyumba hawatakuwa chafu, bali watakuwa wasafi. Sema amen. Sisi wengi tumezaliwa katika nyumba za masikini, tumezaliwa katika nyumba za walevi chakari, tumezaliwa katika ndani ya watu waliokuwa wanavuta kiko. My father alikuwa anaweka kiko kwa mdomo akienda kwa kilisia, akifika kwa mlango anazima, anaenda kwa madhabahu, anaanza kusema, anapiga ishara ya msalaba. Yeye alikuwa katekista, akitoka anachukua kiko yake anaweka moto, anaanza safari. Lakini sasa saa hii sisi hatuko ndani ya kiko, lakini saa hii sisi hatuko ndani ya ulevi. Ukiuliza mke wangu hajui kutengeneza chang'aa, ukiniuliza sijui kuweka kumoto kwa kiko, ni kwa sababu Mungu alitutakasa, Bwana akatukubali, Bwana akatusimamisha na akaamua ya kwamba sisi watoto tutaendelea kutakasika. Sema amen. Umasikini ulio katika boma lenu, mke wake ameokoka, utajiri unakuja. Umasikini ulio kwenu, mume wake ameokoka, utajiri unakuja. Ulevi ulio kwenu, mke wake ameokoka, ulevi unaondoka kwa wakati wake. Vita vilio kwenu, mume wake ameokoka, siku moja vitaondoka, hautasikia tena vita kwa hiyo nyumba. Paulo anasema mke anatakasika kwa sababu ya mume, naye mume anatakasika kwa sababu ya mke. Kama sivyo, watoto wenu hawangekuwa wasafi. Sema amen. Lakini leo tunashika watoto wasafi. Watoto wasafi. Unaonaje? Unaonaje watoto? Unaonaje kaka? Unaonaje? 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 Angalia. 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 Rika ya huyu mtoto, huyu msichana hawajawahi kuzaa. Rika ya huyu hawajawahi kuona ndoa. Ni neema. Hawajawahi kuona amejengewa nyumba. Huyu akona yake anaingia ndani kwake. Ni neema. Bwana asifiwe. Hey, kuna mtu kwa mtandao anaibanga namna gani? Neema yako wacha itembelee watoto wangu Baba, kwa neema yako na ishuke juu ya uzao wangu. Neema, neema. Kuzaa sio shida. Sema amen. Unaweza kuzaa na ulee na watakana wewe ndani ya hilo boma, hakuna anamwambia kwamba nakupenda. Sema amen. Hebu shangilia Yesu kidogo. Shangilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuzaa, unaweza kulea, unaweza kusomesha, lakini kwambia kwamba nakupenda, ngoma. Ngoma. Ni wapi? Jana niliitiwa mgonjwa jana nikija kanisani hapa. Pastor kuja kwangu, sijalala usingizi. Kwenda hapo nilifanya kazi muda, nasema huyu ameoleka, amezaa watoto.
Ndani nikakemea, ni wazima. Bwana asifiwe. Mama Neema. Mtu anaanza ni neema. Naona emerama cha maraboli ya Yesu. Emerama hii. Hii si mashafu ya Wanyore. Hii ni mashafu ya mamaraboli huko. Ndio namna hii. Salama kwa msuma. Salama katoka kwa msuma kama kwa msuma na mdoroi. Mtu kaya kaya. Baba yangu na uzako na uwezo kwenda ushindi. Maana leo umeletwa na hii ndoa baba ilikuwa ni magumu. Lakini kwa neema yako ilikuwa na ukaitika. Na leo hii ni ndoa baba Yesu inakomaa. Inabakisha kupeana mahali wale wakikula wakifurahia. Wakisema hakika walizaa na wakalea. Wacha mwanga kwa amani uonekane. Naweka mwana na kifuani mwangu. Nimetimiza vile Ibrahimu alivyotimiza. Wote Isaka na kifuani walio na amani. Wote Ibrahimu na kifuani walio na amani. Na leo hii natangaza amani. Leo hii natangaza ufalme. Leo hii natangaza utukufu. Inafunga kila unajisi, kila mawazo ya utata iliyoinuka wakati alipokuwa ndani ya mimba, naye akanung'unika, mama akateta. Ninakandamiza Yesu, toa kila unajisi uliokuwa imeinuka, hata sikupata ndoa wakati unaofaa. Ninafunga na kumaliza. Bwana Yesu, toa kila misingi ya mapepo ya watu wanaozaliwa ndani ya kuandama watoto kinyume, ninakandamiza na kuvuta, inasababisha Bwana Yesu, toa waliotoka dunia wakiwa ndani ya ndoa, walikuwa wakizaa watoto wakiwacha, wakienda kwingine wakizaa watoto wakiwacha. Ninafunga hiyo miguu na kuipiga utelezi, ninaikandamiza Yesu, toa. Roho Bwana Yesu watalea Kristo Bwana wataishi kwa amani, na kwa ajili ya huyu mtoto baraka zinashuka, utukufu wa Roho Mtakatifu utaonekana. Mwanga ulio wa imani iliyo itangulie. Asante Roho wa Baba, na kupenda kwa mkono wa neema utabaki Bwana utendaye. Kwa Kristo Yesu naomba na kuamini. Amen.